Yani inabidi muelewe kwamba maandamano sio kama ni uvunjifu wa sheria au ni swala liko kinyume na sheria. Hapana, maandamano hata kwenye katiba yapo. Yani, na hakuna askari yoyote atakayeweza kunyanyua bunduki akampiga mwandamanaji. Hicho kitu hakuna, kwa sababu maandamano yapo katika katiba, na tukifanya hichi kitu basi watajua wazi serikali yetu kwamba hawa wananchi wanaijua haki yao. Kwa hiyo tusiogope, tusiogope vijana, tutokeni twende tukaambie serikali kwamba hiki sio sawa, usawa ni huu hapa, na sisi kama wananchi tunataka hivi. Tusiogope jamani, sisi tumeelewana.
Wasialo. Hivi kweli mwanangu unamuelewa kweli?
Mimi hata simuelewi. Yaani kama kuna namna anakuja hivi afu anatoka.
Ah, inawezekana akawa watu wa serikali mwanangu, asapo kujichanganya mwanangu umeisha. Stuka babu.
Hivi blaza, kati yetu hapa wote unaona kuna mtu mwenye sura ya uandamanaji? Sisi tunaishi maisha ya kweli. Ugali kwa Mangi, mboga kwa Mama Amina. Tena tuna enjoy.
Mimi naona tuelewani ndugu zangu. Mimi naomba niwaambie tu kitu kimoja. Hiyo amani mnaosema mnayo leo, itakuja siku na nyie mtafikiwa na ninayoelezea. Mtakuja siku na nyie mtekwe, alafu mtajiuliza hiyo amani mlikopo nayo hapa iko wapi? Maandamano ndo atakayoweza kufichua, yani kukataa uovu wote unaendelea. Watu wanatekwa, watu wananyanyaswa bila hata mpangilio wowote. Hebu jaribuni kunielewa basi nini namaanisha. Wazee.
Bro, hebu tuache. Maana pelepete nyingi, si tushakuwa hatuelewi.
Nasikitika kukutana na vijana dhaifu. Yaani vijana ambao hawana uchungu na taifa lao, waliojaa woga. Hichi sio kizazi alichokiacha Mwalimu Nyerere. Ila naombeni mkumbuke ya kuwa mimi ndiyo Mr. AM, afisa maandamano. Asanteni.
Oya ofisa. Oya ofisa. Oya ofisa, walivyokaa pale ni kwa kusikiza vizuri. Vizuri wale masnichi, wale masnichi. Mimi ndipo pamoja. Hata siku ya kuandamana hiyo, mimi nitakuwepo mbele, mimi nitakuwa kama mfuasi wako na kukinga tu. Unajua mwenyewe na mambo yetu na kukinga kaka. Sema nini sasa ofisa bwana? Bi bwana mimi mwanao sielewi bwana ofisa wako, ofisa maandamano, unajua mimi sielewi. Hapo nyewe ucha nini? Ucha 2000, ucha 2000. Nikale sio mpaka sasa hivi sielewi, nimekaa tu anchanganya tu lenyewe.
Ndio, vijana kama nyinyi ndio tunaowahitaji, na hakikisha hili jambo linawezekana. Habari yako brother?
Safi bro, karibu. Ah, alhamdulillah. Yaani kwa mara ya kwanza tangu mimi na mke wangu tuanze kuuza genge leo tumepata mteja amevaa suti. Unajua haijawahi kutokea. Yaani sijawahi kuona kabisa tangu nianze biashara ya genge. Mteja amekuja amevaa suti, yani bro mpaka natamani hata nikupige picha hapo ukiwa mbele ya genge langu ili dunia ijue kwamba leo Mkuranga kuna genge amefika mtu amevaa suti.
Sawa, hakuna shida. Kuhusu picha tu, tunaweza tukapiga picha.
Kwa hiyo naweza nikapiga picha. Sawa. Mke wangu, mlete simu, lete simu, nataka nipige picha na mteja wangu wa heshima hapa mara moja. Tupige picha. Nimetembelewa na mgeni wa heshima leo kwenye genge langu. Na mimi niweke mkono mfukoni kama yeye. Hata waone tukae kwa hivi bwana, waone kwamba hapa ndo gengeni kwangu sasa.
Hapo bwana zinatosha. Ehe. Safi. Sasa hii hapa. Hii sasa ndo naitaka. Hii manake naenda kuitengenezea picha mbao. Alafu tunakuja tunaibandika ukutani. Kwa sasa baadaye tukija tukipata mtoto, naambia hii siku ni tulitembelewa na mbunge gengeni kwetu hii.
Labda sipo unamdanganya, mimi sipo.
Sasa wewe ndo unataka kuniharibia mwanangu ashinde kuniheshimu. Aya, nenda na simu yako. Wanawake bwana. Ndugu yangu bwana, nimefurahi. Yaani kupata tu hizi picha. Ah, mimi nasema alhamdulillah. Hii CV tayari umeliblandi genge langu.
Ndugu yangu onyesha anapenda sana drama.
Unajua bwana, mimi nikwambie tu ukweli ndugu yangu, sisi humu kwenye magenge tumezoea kwamba wanakuja watu, mtu anapika huko nyumbani kwake, amekumbuka hajatia ndimu kwenye mboga. Sasa ndo anatoka tu amejifunga kanga humu, anakuja nipe ndimu. Alafu unakuta hata hela hajabeba, lakini wewe umekuja na suti. Mimi nahisi unaweza hata ukaniambia tu shilingi ngapi vitu vyote ukanipa hela basi. Karibu lakini ndugu yangu, maana mimi nina maneno mengi.
Awali ya yote ningependa kwanza kujitambulisha. Mimi naitwa Mr. AM, afisa maandamano. Sasa kuja kwangu hapa sio kama nimekuja kukuchangia, hapana. Lengo la mazumuni la kufika hapa kwako ni kwamba nimekuja kukukumbusha wewe kama kijana mwenzangu, siku ya tarehe 29 itabidi tutoke, tuandamane, tupaze sauti kuiambia serikali kwa haya yanaendelea kwamba sisi hatutaki, tumechoshwa, tupate mabadiliko ndugu yangu. Wewe kama kijana ukiungana si vijana wenzako, tukiunganisha nguvu moja tukasema serikali yetu hiki kinachoendelea sisi hatutaki, tunaweza ndugu yangu. Sio tunakaa tu hivi mambo yanaendelea, hii haiko sawa.
Unajua ndugu yangu, mimi nimekupokea kwa ucheshi na ukarimu mkubwa sana, nikiamini kwamba wewe ni mteja wangu, umekuja kunichangia hapa na mimi nipate riziki, maisha yaendelee. Lakini kumbe ndugu yangu wewe umekuja kunihamasisha mimi nikafanye fujo na nihatarishe uhai wangu, si ndio?
Kaka, maandamano ni njia ya amani. Yaani sikwambii kwamba ukaandamana utie fujo, hapana. Maandamano ni kitu cha amani kabisa. Lakini pia amani haipatikani bila ncha ya upanga.
Sikiliza ndugu yangu, hii amani iliyopo mimi inanitosha. Hiyo unaotaka kuitafuta kwa ncha ya upanga hiyo, hiyo kaitafute wewe, kwa sababu hiyo ni ya kwako.
Kwa hiyo unataka kuniambia ndugu yangu, wewe unafurahishwa na yanayoendelea, si ndio? Unapenda kuona jinsi watu wanavyotekwa, watu wanaondolewa katika familia zao bila utaratibu wowote ule, familia zinalia, watu wanahuzunika. Hii sio sawa.
Unaweza kunionyesha ushahidi wa huyo mtu aliyetekwa?
We kaka, kama hujaja kununua kitu gengeni kwetu naomba uondoke. Hapa sio sehemu ya mabishano.
Sawa, mimi naondoka, ila msahau kuwa mimi ndio Mr. AM, afisa maandamano.
Mume wangu, usije ukaenda kwenye maandamano. Si unajua bado nakupenda eh?
Ya, naelewa. Na hata mimi pia siwezi nikakubali niende huko nife nikuache wewe peke yako, na isitoshe hata tujapata mtoto. Basi poa, mimi ngoja niingie nyumbani hapo bana. Wewe si upo hapa utacheki cheki.
Basi sawa, nenda nyumbani pale, utachagua wewe sasa upike mboga au ugali, ila kapike mboga, maana najua ugali unakusumbuaga.
Wewe usinichukulie poa mimi. Mimi sio kwamba siwezi kupika. Sema mimi nina vyakula vyangu baadaye. Kwa mwanamke mimi nitamaliza mboga huko.
We mwanaume, tulikubaliana uje kupika mboga, mwenyewe umeenda kuchukua vidagaa vyako na kachumbari, uvivu tu wa kupika.
Kwa hiyo uko unakaa kabisa unatarajia mimi nitakuja nipike hapa. Mimi nakupika wapi na? Yaani wewe ushinde kufanya kazi zako nije nizifanye mimi. Lakini mke wangu ugali mwingi. Huu ugali huu sio kula watu wawili huu.
Mume wangu njaa inaniuma hapa. We acha tu, wenyewe unaona mdogo.
Sasa uishe. Wewe sema una njaa uishe. Maana unasemaga hivyo hivyo una njaa alafu ugali tunauacha hapa tunaangalia ugali uishe.
Si mwanaume mzima kweli tunashindwa kumaliza ugali.
Sasa mwanaume ameupika mwanaume ameupika mwanamke. Wewe si ndio umeupika? Sasa huu ugali uishe. Mimi nikishiba na nawa, wewe ukishiba usishibe, lakini mimi nachotaka ugali uishe. Maabduli wewe.
Hodi wenyewe.
Karibu Mabduli.
Ah, wewe mama.
Mke wangu unajua Maabduli atakuwa kuna sehemu waga anajitega. Yaani tukianza tu kupika yeye kuna sehemu waga anakaa anasikilizia. Akisikia tu harufu vimeiva anakuja kwa sababu kila siku anatukutaga tu tunakula. Wewe Maabduli tumegundua mchezo wako.
Ah, kabisa kitacho chakula chenu.
Mabduli bwana, hujamzoeaga tu shemeji yako na ugali mwingi huu.
Muonekano mzuri hatari.
Sasa mke wangu Maabduli ananikumbusha kuna kipindi nilikuwaga nipo kusini huko. Kuna sehemu moja inaitwa Mtama. Nilikuwaga nakaa kwa shangazi yangu alikuwa anaitwa Shangazi Doli Doli. Sasa hapo kwa shangazi yangu kuna siku moja bwana alitokea paka. Yaani paka katoka hata tujue ametoka wapi. Akaja tu akaingia ndani. Paka alikuwa mloo huyo. Yaani akisikia harufu haijalishi yuko wapi huyo hapa amefika.
Hebu shemeji subiri hapo. Naona huku nakuelekea tunakuvunjiana heshima. Kwa hiyo sio paka mimi ndo paka mwenyewe. Kwa hiyo ugali na vidagaa ndio vinitoa mimi leo.
Udugu wangu na wewe yamekuwa hayo.
Nasema mimi nasimama kwa ajili ya dagaa na kachumbari kweli? Anamtoka kabisa maneno shemeji. Hata sijapenda.
Mimi nishashiba. Nipo ndani jamani.
Shemeji hata sijapenda maneno yako. Tena bora hata ulivyoinuka hapo nikae kivulini maana hapo nilikuwa naungua jua hatari.
Hapo mmeshakutana walotupu. Haya. Fye! Mashindano yaanze.
Ila shoga yangu mume hapa umepata.
Udugu hata kama mume nimepata ndio tuseme ugali wetu na dagaa.
Tuachane na hayo. Nimekuja shoga yangu nina jambo. Tena jambo limenikaa hapa.
Jambo gani tena?
Kuhusu maandamano shoga yangu. Yaani tusikae tukaacha tu wanaume wakawa wanaandamana shoga yangu tarehe 29 tutoke. Tena tutoke haswa barabarani kote huko. Hea hea kuhusu maandamano shoga yangu. Au wanapenda mambo yanaendelea.
Mabduli, unataka mwanao alelewe na mama wa kambo kweli?
Mbona makambo tuna shoga yangu?
Sivyo nataka uende kwenye maandamano. Alikikuta jambo huko, mwana atalelewa na nani? Tena ungeongea maneno hayo kwa shemeji yako wewe. Ungeti bwana hatari.
Kumbe mpaka yeye anaogopa. Kwa hiyo umekutana wote waoga tu. Hii ndio mbona pambe.
Mabduli. Si ni waoga. We shujaa. Haya nenda.
Sasa mimi nimeongea kibaya kipi? Kuambia ukweli ndo mnifukuze?
Mabduli.